Subscribe Ze Sport Show.
Klabu ya Yanga imekamatika na TFF au bodi ya ligi kiujumla. Imekamatikaje? Tafadhali fuatilia uchambuzi huu mwanzo hadi mwisho kujua kiundani zaidi nini ambacho kipo kunako klabu ya Yanga. Lakini pia ni kuombe uweze kusubscribe hii YouTube channel yetu ili usipitwe na taarifa ambazo tunakuwekea kulingana na uchambuzi na pia taarifa kadhaa ambazo tunakuwa tunakuwekea kutokana na vyanzo vya kuaminika. Lakini ukisha subscribe naomba uweze kuweka comment yako, lakini ukishaweka comment naomba uweze kushare na washikaji ili wote tuwe wanafamilia wa Ze Sport Show. Kama umekwisha subscribe basi nakupa tano za hewani hapo ulipo, na niseme shukrani kwa kuwa mwanafamilia wa Ze Sport Show. Mwambie na rafiki yako, jirani yako ama nduguyo asikose kufuatilia Ze Sport Show. Karibu tuendelee mwanzo mpaka mwisho. Klabu ya Yanga imekamatika kutokana na sakata la dabi linaloendelea kugonga vichwa vya watu kuhusiana na sakata la Yanga kama watacheza ama hawatocheza, na hiyo inatokana na mambo kadhaa ambayo yanaendelea, kwa maana kwamba mpaka sasa hivi klabu ya Yanga imeweza kutuma barua au kutoa taarifa kwamba tarehe 15 Juni watakuwa wakicheza na Rayon Sport kwa mwaliko maalum kutokana na siku hiyo wao watakuwa na wana mechi ya kucheza nje huko Rwanda. Lakini kumbuke kwamba bodi ya ligi ilitangaza kwamba tarehe 15 kutakuwa na dabi kati ya Simba na klabu ya Yanga. Hivyo kuna sintofahamu nyingi ambayo inaendelea kunako hiyo klabu ya Jangwani. Lakini sasa pamoja na hali ya vuta ni kuvute kunako vilabu hivi Simba na Yanga pamoja na bodi ya ligi, inaonekana kabisa kwamba mpaka dakika hii klabu ya Yanga ndo timu pekee ambayo ipo hatarini kwa ajili ya kuadhibiwa na bodi ya ligi kuliko Yanga ambavyo anafikiria anaweza kuiadhibu bodi ya ligi kutokana na taratibu na kanuni ambazo zipo kuhusiana na mechi kuchezwa nje ya nchi au ndani ya nchi au kuchezwa na timu au mamlaka ya nje kuomba kucheza na timu ya ndani. Kuna utaratibu wake, ambapo leo hii nimeweza kufuatilia na kubaini kwamba endapo Yanga ataweza kucheza mechi nje ya Tanzania, kuna utaratibu upi na kanuni inasemaje. Lakini pia nchi za nje au klabu kutoka nje ikitaka kucheza ndani pia utaratibu wake upoje, na hiyo ndio inaenda kuinasa klabu ya Yanga kunako kucheza mechi nje siku ya tarehe 15 kama ambavyo waliweza kuiainisha na kuweza kucheza ndani, kwa sababu hiyo tarehe imeshakuwa ni rasmi katika kalenda ya mpira wa Tanzania ama kalenda ya bodi ya ligi wameshaweka hiyo tarehe. Kwa hiyo ile vuta ni kuvute kutoka klabu ya Yanga huenda wasifanikiwe, na kama nilivyokueleza kwenye posti ya jana kwamba pengine Yanga wakacheza, na hii ndiyo taarifa ya bodi ya ligi au kanuni inavyosema ya ligi kuu kwamba timu yoyote ya ligi kuu ikitaka kucheza kwa hiyo kanuni yake iko hapo, ndugu mtazamaji, na kama ambavyo inajieleza kwamba timu yoyote ya ligi kuu ikitaka kucheza au kuweza kucheza nje ya Tanzania au shughuli zote za mpira wa miguu ikijumlisha. Kiufupi ni kwamba hii taarifa inaelezea kuhusiana na timu ikitaka kucheza nje au kucheza ndani ni mpaka ipate kibali kutoka TFF, ambayo TFF pamoja na bodi ya ligi ndio wanaotoa vibali. Kwa hiyo unaona kwa namna moja ama nyingine kwamba Yanga Atakuwa amekamatika kutokana na kukosa kibali cha kuweza kucheza, kwa sababu hatoweza kuruhusiwa kucheza nchi za nje pasipokuwa na kibali, na kibali kinatolewa na TFF. Sasa swali la kujiuliza, TFF watatoa kibali kingali siku hiyo kuna mechi tayari wamepanga? Hiyo inakuja kuwa ngumu kwa klabu ya Yanga, lakini kumbuka hata timu yoyote ya ligi kuu inayoweza kucheza mchezo wote hata ya kirafiki au mechi husika lazima ipitie kwa TFF. Kwa nini TFF? Kwa sababu TFF ndo mlezi wa vilabu vyote nchini, ndo wanaotoa vibali vya kucheza soka. Ni kama ilivyo kwa timu ya taifa iko chini ya TFF, lakini pia mipira yote kwa Tanzania iko chini ya TFF, lakini kwa Afrika iko chini ya CAF na duniani ipo chini ya FIFA. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine hauwezi ukajimilikisha au ukajiamulia kwamba mimi nitafanya hivi pasipo kufata kanuni. Kwa hiyo kanuni inaibana klabu ya Yanga kwa maana kwamba lazima watoe taarifa, na taarifa inasema ni ndani ya siku 14 ili kuweza kupata kibali. Unatuma taarifa ndani ya siku 14, lakini pia hata timu ya nje pia ili iweze kucheza ndani na klabu yoyote inabidi itume taarifa TFF ndani ya siku 14, na hapo wataweza kujibiwa kama kuna kalenda inayosoma kwamba kuna mpira au utachezwa, ina maana itashindikana. Kumbuka kalenda ya FIFA inaelezea taratibu zote za mechi ambazo zimeainishwa, kwa maana TFF hawezi kuweka ratiba yao pasipo kufuata kalenda ya FIFA. Hapa karibuni baadhi ya nchi zitakuwa katika mechi za kirafiki kufuatia kalenda ya FIFA, lakini pia vilabu vingi vikubwa vitakuwa vikicheza kule kwa Trump katika mashindano ya FIFA World Club, yani yale mashindano ya timu vilabu vya mpira ambavyo viko chini ya FIFA ambayo itachezwa Marekani, na taarifa zaidi ishatoka, lakini pia hatua ya makundi tayari ishapangwa kutokana na hiyo michezo. Kwa hiyo tukirudi kwenye mechi hii ya Simba na Yanga, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Ze Sport Show, niwahakikishie kwamba Yanga lazima watacheza. Yanga watacheza kutokana na kubanwa kwa kanuni ya hizo mechi, na maana wakijiamlia tu kwamba wao wanaondoka kwenda kucheza Rwanda, chochote kinaweza kuwakuta cha kuwakuta, kwa sababu watakuwa wameondoka bila kibali. Hali kadhalika wale wakija watakuwa pia na wenyewe hawezi kupata kibali, kwa sababu siku hiyo itakuwa ni siku maalum kwa ajili ya Simba na Yanga. Nimejaribu kuelezea kiufupi taarifa hiyo, lakini pia naomba uweze kusubscribe, usikose posti inayofuata kesho, ina mambo mazito.